Wa kike katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wakizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya akina mama ulimwenguni na iliyoandaliwa katika shule ya upili ya wasichana ya Chesta, viongozi wa kike walisema kuwa njia pekee ya kuikwamua kaunti ya Pokot Magharibi katika lindi la umaskini ni kupitia elimu. Andrew Juma na mengi zaidi.
Wazazi na washikadau kutoka eneo bunge la Sigor, haswa eneo la Chesta, wametakiwa kukumbatia elimu ya mtoto wa kike kama njia moja ya kuweza kuondokea umaskini ambao kulingana na washikadau umeweza kufanya eneo hili kusalia nyuma kimaendeleo, jambo ambalo limefanya eneo hili kuathirika pakubwa zaidi na masuala ya ukosefu wa usalama, ndoa za mapema, miongoni mwa changamoto mbalimbali.
Mzazi mama, kaa sana karibu na mtoto wako. Kaa sana karibu na mtoto wako, msichana ama mvulana. Kuna wakati mwingi tunaweza kuwa na biashara. Hata kama una provide, hata kama unawaletea chakula, hata kama unalipia school fees, hata kama unatimizia mahitaji yake yote na uwezi kaa na yeye, huyo mtoto atakuja kusema tu hatukukaa na mama.
Kuna mwandishi wangu mmoja nampenda sana, anaitwa Margaret Ogola. Alisema, "A home without a girl is like a river without a source." What does that mean, kina mama? Inamaanisha nyumbani bila mtoto msichana ni kama mto ambaye haina mahali penye inatoka. Na ni kweli ama si kweli?
Wakizungumza katika shule ya wasichana ya Chesta wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya wanawake duniani, washikadau mbalimbali waliweza kusifia juhudi ambazo kaunti ya Pokot Magharibi imeendelea kuweka, haswa shule hii ya wasichana ya Chesta, katika kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa kwa watoto wa kike ili kukumbatia masomo.
If you would not have brought the children here, I would not be standing here. If you had not brought these girls here, I would not have left Kakamega to be a teacher, a principal, a mother in this school. Lakini nyinyi mliwaleta hawa wasichana na mumeweza kutupa kazi ya kufanya. Tunawashukuru sana.
Any mark that a pencil leaves, it makes a mark which should always remind you that every time you do anything, you are making a mark. Ask yourself, what kind of a mark are you making in your life?
Andrew Juma, TV47, katika shule ya wasichana ya Chesta, kaunti ya Pokot Magharibi.